Warumi 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu limeandikwa, tii mamlaka yaliyopo. Maana ya kutii ni kuheshimu. Unapotii mamlaka, tena ni lazima wasomi tumeamrishwa tutii mamlaka. Maana ya kutii mamlaka ni pamoja, aliyesii mamlaka ni yule ambaye asiyefanya mambo ya uhalifu. Leo nahitaji tu nikwambie mpendwa, ya kwamba kwenye maisha yako wewe ndiye mlinzi wa jirani yako, wewe ndiye mlinzi wa ndugu yako, wewe ndiye mlinzi wa nchi yako. Ndiyo maana ya kutii mamlaka. Aliyetii mamlaka hujiepusha na mambo ya uhalifu, hujiepusha na mambo ya kuvunja sheria. Mtu aliyetii mamlaka anaheshimu viongozi. Ninahitaji nikuambie jambo la msingi. Maana kutii mamlaka ni kumheshimu mjumbe wa nyumba kumi yako, kumheshimu mtendaji wa mtaa wako, mwenyekiti wa mtaa wako, ni kumheshimu diwani wako, mbunge wako, waziri wako, ni kuheshimu kila mtu aliyewekwa kwa ajili ya kuongoza wewe. Ndiyo tafasiri ya kuheshimu mamlaka. Sheria zinakuagiza ya kwamba ujiepushe na mambo ya uhalifu. Unapoheshimu hapo wewe unatii mamlaka. Ila mimi na mambo machache tu. Ezekieli 20 inakuambia vyema ya kwamba ukimwona nduguyo yeyote anafanya dhambi, nenda kamuonye. Lakini tunaambiwa kwamba kwenye kitabu kile cha Wakorintho na maneno mengine kwa Biblia inasema wazi, ukimwonya ndugu yako mara ya kwanza, mara ya pili hajakuelewa, waambie, chukua wazee au liambie kanisa. Asipolielewa basi mkatae huyo, mfanye kuwa mtu wa mataifa, wala salamu yako simpe. Wako watu mnaishi na